Na waligani yetu wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima afya kabisa, na kama uko poa niendelee kuomba Mwenyezi Mungu hapo ulipo apate kushushia mkono wake wa baraka kabisa, mkono wake wa uponya, apate kukuponya, apate kuwa sawa kama sisi tulivyo hapa leo studio. Tunamzuka kama wote kwa sababu kuna vitu vikubwa kubwa ambavyo tumekuletea kwa siku ya leo, so make sure unakuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Let me remind you, kwa mtu ambaye bado haja subscribe na kuturn on notification, this is the right time kwa wewe kwenda kusubscribe na kuturn on notification, lakini bila kusahau kuwa link up your friends, they have to be in. Make sure wanakuwa na sisi Fety Media, kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo tumevipea mwaka huu 2024, mengi makubwa. As you know, this year like imekuwa ni mwaka fulani wa baraka na nini, afu imekuwa mwaka fulani uliopoa lakini wenye a lot of success. So make sure una join with us Fety Media, tuko kwa ajili yako wewe, hatubagui wala hatuchagui. Tuna habari za michezo, burudani, siasa, everything we contain in Fety Media. Bana leo usiwe na mzuka sana hivi, ni kuhusiana na kile kitu ambacho tunakwenda kukushushia sekunde si punde hapo, kuhusiana na kuriko kubwa ambayo lina trend kwa sasa mjini, na sisi tukaona no, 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 why tuache, why tusiwapelekee, why tusishare na wana Fety Media? Tukasema no, this is time now kwenda kuongea na wana Fety Media kuhusiana na kile kitu ambacho kime happen kwa kaka yetu Diamond Platnumz na kuhusiana na big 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 one. Twende pamoja. As you know, ndani niko siko peke, humu ndani niko na mwenzangu, siko peke yangu. So make sure unakuwa na sisi mpaka tamati kupata kuunderstand kipi Diamond amechokifanya, kipi anaenda kukifanya. So make sure kama ni shabiki wa Diamond, lakini pia kama ni shabiki wa muziki mzuri, lakini pia kama ni Mtanzania na mwana Fety Media, wherever you are, make sure unakwenda sisi mpaka tamati kwenda kujua what is what. Bro, vipi?
Ya, poa poa, vipi mzee?
Safi safi. Bana, unazungumziaje mziki wa Bongo Flava kwa mwaka huu hapa? Tujaona watu wakiachia track, lakini kuna others people washaachia kama kina Dayo ameachia ngoma nzuri this year na nini na nini na nini mwaka huu. Ni ngoma ambayo ni ya kuishi. Lakini pia tumeona kuna baadhi ya wasanii wanatuweka wana prepare, anatuweka to stay tuned kwamba tukae karibu na channel zao na nini, kwa sababu kuna vitu vinaonekana vikubwa vinakuja. Lakini kwa namna moja au nyingine tumepata kumwona Diamond Platnumz akiwa studio na akiwa kuna ngoma fulani ambayo ilikuwa ina playiwa like new song ambayo ataiachia soon, ambaye producer as you know pale ni S2 Keys. Lakini pia before ya kumuona yeye huyu back tulimuona Marioo na Harmonize wakija katika collab moja. Kuna watu wakaanza kusema kwamba Simba anatafuta kitu fulani cha kwanza nacho mwaka huu. That's why ameona wale wanataka wa release ngoma pamoja na yeye ndo anataka aje release ngoma yake. I don't know amefanya collab na nani, lakini inaonekana ni mapiano fulani kali kali sana. Kwa upande wako unazungumzia swala hili hapo ambalo watu wanazungumzia, ukiachana na wasanii ambao unakuwa unafikiria wao kama wao.
Eh, yani
Issue ni kwamba baada ya Harmonize na Marioo kuonekana wakiwa kama wana collab ambao watairelease soon, tumekuja kumuona Diamond Platnumz akiwa yuko studio na producer wake yeah, walitangulia kina Harmonize.
ya maana hapo alitangulia kina Harmonize.
So watu wakaanza kuleta zile rumors hapa na pale kwamba okay, these things tumeona Diamond anataka aje kuzima kitu fulani ambacho wanakiandaa kina Harmonize. What do you think about this issue ambayo inaendelea huko mtandaoni?
Ah, unajua watu waga wanaunganisha sana matukio. Unajua kuna kipindi Harmonize alitoa lakini Diamond hakutoa.
Yeah.
Ingekuwa kama anahitaji vitu kama hivyo, ingekuwa yani wanafuatana.
Lakini pia wanazungumza kwamba nguvu kubwa mbili zimeungana, kwa sababu tunakumbuka kwa before tukaona watu wanataka kumwanza kumcompare Diamond na Marioo katika list, huwezi kumwacha Marioo ambaye atakuwa Diamond Platnumz.
Lakini
So wakaanza kuona maybe Diamond then akaja kufanyiwa comparing na Harmonize. So walivyoona wao ni kama Diamond anataka wazime hao na ngoma yao atakayokuja kutokana na ukubwa ambao watu wanaona wako nao.
unajua yani nikwambie kitu kimoja, yani wabongo wengi wakiona mtu kwa mfano kama Marioo vile anatoa magoma anaiti sana, wanaweza kumshindanisha na Diamond, lakini kumbe kuna wasanii kibao ambao wanaimba kama yeye na ni wakali. Yaani wanafananisha ni msanii, yani washamweka Diamond kwamba ni msanii mkubwa, yani hamna mtu mkubwa kama yeye. Si unaona hata Chino kipindi fulani anaimba sana, yani wakaanza kufananisha na Diamond pia.
Mpaka akaanza yeah, sure.
Kwa hiyo wabongo ndio walivyo katika kitu kama hicho, na wakishaona kabisa Kwa mfano kama Harmonize na Marioo si wameingia studio, Harmonize na Diamond kidogo kama haziendani. Lakini Marioo na Diamond zinaenda, Marioo na Harmonize zinaenda. Kwa hiyo sio kama ni competition, hapana, lakini ni mtu tu alijipangia na kuta tangia mwaka jana huko mwezi fulani lazima nitoe nyimbo. Naye anajiweka attention hivi, anaenda studio, yeah.
Wewe unadhani iko kitu ambacho wanakileta Tanzania huwa kinainua wasanii wetu kuwaweka wakawa more famous kwa kupata kupitia mlango wa Diamond Platnumz kufanya yani kumcompare huyo msanii, au unadhani inazidi kushusha wasanii ambao wanakuwa wanaenda kufanyiwa comparing na Diamond Platnumz?
Ni fresh kwa sababu muziki unazidi kukua, game inachangamka kama kipindi fulani hivi Alikiba alitoa ngoma, Diamond naye kipindi kile, yani watu wengi sana wanafuatilia muziki hata ambao walikuwa hawafuatilii. Huku kuna nini leo? Unajua zile walikuwa wanatupiana madongo, kwa hiyo muziki ukazidi kuchangamka pale. Lakini tulivyoona wale wakakaa kimya na wenyewe muziki umepoa kidogo. Kwa hiyo kama wanafanya kama kitu kama hicho ni kizuri kwa sababu kinaleta manufaa. Yeah, watu wanashindana, wanakwambia nitakaa kwenye trend mpaka mwakani. Kwa hiyo na wenyewe hatakubali, lazima watoe ngoma kali. Kwa hiyo itakuwa sio ngoma zile za michezo michezo. Kwa hapa ni mawe tu mawe.
Lakini pia kuna swala ambalo umelizungumza nikalimark pembeni kwamba kuna wasanii wazuri ambao wanafanya mziki mzuri sana, lakini kwa sababu hawajapata tu ule ukubwa fulani wanashindwa kuwafanyia competition Diamond Platnumz. Wewe unadhani Bongo tunaangalia nini? Mziki mzuri au tunaangalia na status ya mtu? Licha ya mziki wake anamiliki nini? Ana ukubwa gani? Au nini na nini katika mziki wako? Unadhani watu tunakuwa tunafanya yani ukubwa tunauleta kwenye mziki kutokana au na baadhi ya vitu vingine mtu ambavyo anakuwa labda hako navyo, kama Diamond ako na media anasimamia na nini?
Kitu cha kwanza ni beef linaloangaliwa, na ndio maana mtu akiwa na beef na fulani ndio maana anamletea competition. Kwa sababu hapo kuna mashabiki wa timu hizi, walikuwa mashabiki wa timu hizi mbili.
Mbili sasa hivi.
Ilikuwa Alikiba na Harmonize. Kwa hiyo kuna kipindi Alikiba alikuwa anakaa kimya, sasa wale mashabiki zake wakaona Harmonize na alivyojitoa tena beef, ngoja tumsupport.
Tuamie. Tuliunganisha
Yeah, japokuwa naye ana mashabiki zake. Kwa hiyo ndio maana unakuta Harmonize ana nguvu, Alikiba ana nguvu, kwa sababu mashabiki wa Harmonize wengi wapo kwa Alikiba, utawakuta huku ushaona. Kwa hiyo sasa hivi ndio ishajulikana kwamba mtu akija tu anaanza kumshindanisha na yule, kwa sababu mashabiki wa timu pinzani hamtaki.
yule.
Yeah. Na hiyo inakuwa ni nzuri kwa sababu tunakuwa tuna wasanii wakubwa wengi kama Nigeria.
Okay.
Kwa hiyo anaweza msanii mmoja akaenda divide, mfano kama Rayvanny vile, ushaona. Mtu anapiga makolabo huko anashiki matuzo kwa makubwa, tofauti na ile anakuwa tu katika lebo moja. Bora yani mabifu na yenyewe yanasaidia sometime.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani za kipekee zikufikie kwa wewe mtazamaji wetu pendwa kabisa Fety Media, na nisisahau kukumbusha kusubscribe na kutani